Adamu, vipi mwana?
Shwari kaka.
Kama
Kama kawaida.
kwa msimu huu inaonekana Azam FC mpo vizuri. Lazima ilianza vibaya, lakini sasa hivi inaonekana gari limewaka moto. Inawezekana kocha mpya kuingia ndo kitu ambacho kimeweza kusaidia nyewe kuanza kufanya vizuri.
Nafikiri tu ni aina ya timu pia na wachezaji ambao ni experience player na kuanza labda kwa kusua labda au sidhani kama tumeanza kwa kusua kwa sababu mpaka sasa tumepoteza mechi moja tu.
Ilianza kwa draw kaka.
Ama draw ni moja ya matokeo ya mpira kaka.
Okay.
Kwani ukipata draw unapata pointi moja?
Unapata pointi moja lakini mwenzio kaokota pointi tatu.
Sasa na wao si watakuja na wao si wanapoteza wengine.
Sawa, lakini kocha mwalimu mpya akaja, kuna mabadiliko ya wachezaji wengine wamekuja, waliokuwa wapati namba wameanza kupata, lakini pia tumeona mbinu pia zimebadilika tofauti na alivyokuwepo Dabo. Nadhani hii kwako kama mchezaji inakupa challenge gani?
Hamna challenge kwa sababu mifumo ya mpira ni ile ile. Sijui unanielewa. Yaani mwalimu aliondoka yeye ana mfumo wake, lakini huo mfumo wake unaweza ukakuta ushawahi kuucheza kwenye timu nyingine. Sijui unaelewa. Kwa hata huyo aliyokuja ni yale yale ya mpira ambayo tunayacheza kila siku tunayafanya, ila yeye ana system yake. Sijui unanielewa. Ana system yake ile ya kucheza. Umeona? Kwa hiyo ni mchezaji sasa, wewe unatakiwa ujitambue, unatakiwa, ndio maana unaona tunacheza hii ligi yetu ni level professional, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka unakuwa professional player, ina maana una uwezo wa kukopi kile ambacho mwalimu anafanyaje, anakuja nacho yeye.
Anakupatia. Yeah. Lakini kuna maisha hapa, kuna maisha tofauti ya kuwa katika hizi timu kubwa tatu, naweza kusema Simba, Yanga na Azam, tofauti na Mashujaa. Wewe umepita katika hizi vilabu vya ngazi ya kati, tunazungumzia klabu kama Mashujaa, pia ulikuwa kama klabu kama JKT Tanzania. Tofauti ya maisha hayo kwenye vilabu vya ngazi ya kati na hizi klabu kubwa, tofauti yake kubwa ni nini hasa?
Tofauti kubwa hapo ni aina ya timu kwanza. Kuna timu yani, kwa mfano Azam, mimi sasa hivi nipo Azam, wananirahisishia vitu vingi mimi kuweza kufanya kazi yangu, sio, unanielewa? Tofauti na timu ndogo. Umeona, saa nyingine timu ndogo unakutana na timu nyingine haiko vizuri, yani kwa vitu vyao, yani facility nini. Yani kwa mfano Azam wana facility za mazoezi nini, mtu unaweza ukajiandaa yani kwa wakati, unajua yani muda wote mtu kwa uko tayari.
Nafasi. Yeah.
Kuna muda unaweza unataka kufanya individual kwenye timu ndogo, unaweza kukuta hawana gym, sio, unanielewa?
Okay.
Hawana kiwanja, wanategemea labda kiwanja cha mkoa, umeona, cha CCM kwa mfano.
Yeah.
Yani timu haina uwanja, inategemea uwanja ule ambao upo pale unatumika kwa ajili ya mechi. Unajua huwezi kufanya individual zako pale, unajua yani kuna timu kubwa yani wanakuandalia vitu vingi wewe mchezaji kuwa tayari, tofauti na timu ndogo.
Kwa ajili ya kutumika mazoezi. Yeah.
Hicho ndo cha kikubwa unachokiona.
Okay. Unajua wewe kama mchezaji Adamu Adamu, mchezaji ambaye kwa amefunga magoli mengi msimu uliopita, mmoja ya mchezaji wa ndani ambaye alikuwa katika, naweza kusema katika wachezaji watano kutaja pale lazima Adamu Adamu utalikuta jina lake. Msimu huu malengo yako ni yapi hasa?
Msimu huu malengo yangu ni kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Yeah. Mfano rekodi gani ambayo unatamani msimu huu ivunje au iweke?
Rekodi yangu, yani natamani kufanya vizuri. Yani kila msimu unajua nakuwa natamani kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Msimu uliopita.
Kwa hiyo msimu uliopita goli 9 nilifunga pamoja na FA.
Yeah.
Msimu huu nataka nifunge zaidi.
Okay.
Umeona? Mimi kwa sababu nacheza nafasi ya ushambuliaji natamani kufunga niwe mfungaji bora.
Okay. Na lakini ukiachana na Azam FC, wachezaji wako ambao wako Azam FC, wachezaji ambao wanatumikia vilabu vingine, ni mchezaji gani ambaye unasema ni unatamani, unamuona kama role model, yani unaona kama mtu ambaye unatamani kucheza naye au yani kufika sehemu ambapo yeye yupo?
Kwa kutamani kucheza naye labda.
Na
Wapo wachezaji ambao natamani kucheza nao ni wachezaji wazuri.
mfano unaweza kumtaja?
Wapo. Wapo.
Taja.
Kuna Max Nzengeli natamani kucheza naye, Chama, wale wachezaji wazuri. Natamani kucheza nao, Chama, Max Nzengeli, kuna wachezaji wengi ambao huwa natamani kucheza nao.
Okay. Tukiwa mfano ukiwa uwanjani. Hii ni swali moja kizushi kidogo, lakini mfano ukiwa uwanjani ni moment gani unaipenda zaidi? Mfano dakika za mwishoni unapenda uokoe goli Yaani mpira ulikuwa unaingia touchline unaokoa goli mnapata ushindi au unafunga goli la ushindi?
Nafunga goli la ushindi.
Ndio unaipenda zaidi. Mfano unatamani kuifanya ikiwa mechi gani kwa mfano kwa hapa Tanzania?
Mechi yoyote tu ya kilabu chochote, vilabu viko 16, yoyote, yaani timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu.
Sasa.